Iliyokuleta hapa leo na hatua uliyochukua ya kumpa Yesu maisha mahali hapa, kuna kitu Mungu anakutengenezea. Kuna historia mpya Yesu anataka abadilishe ndani yako, ili sauti yako moja unayopiga, sauti yako moja utakayolia leo imfanye Yesu asimame. Rudia sala hii nyuma yangu, sema: E Baba wa mbinguni, E Baba wa mbinguni, nimesimama mahali hapa, nimechukua hatua hii Bwana, nimekuja kuyatoa maisha yangu kwako, sina namna nyingine. Baada ya kulisikia neno lako, na mimi nikagundua roho ya kuchelewesha imeniletea mateso haya ndani yangu. Ninakuja kwako Yesu, maana mwenyewe umesema utanisamehe maovu yangu yote na kuniponya. Yomkini ye Bwana, magonjwa nilionayo leo ni kwa ajili ya maovu yangu, ni kwa ajili ya madhambi yangu. Baba, naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Kwa dakika moja tu mwambie Mungu akusamehe. Unajua tulikopitia ndani ya moyo, tumwambie tu Baba, unajua mwenyewe. Mwambie tu Mungu akuhurumie. Yuko Mungu wa huruma, yuko Mungu wa rehema mahali hapa, yuko Mungu ambaye niko, ambaye niko, yuko Mungu anayetakasa kabisa, yuko Mungu anayebadilisha historia ya mtu mahali hapa. Iko historia ya mtu inabadilika mahali hapa. Wewe mwambie tu Mungu, naomba unisamehe. Mwambie Mungu, naomba unitakase. Mwambie Mungu, naomba rehema yako. Mwambie Mungu, neema yako inatosha ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wasamehe watoto wako hawa, wameisurrender Bwana, wameinua mikono yao Bwana, wameinua mioyo yao Bwana, baada ya kugundua mioyo yao imeugua, mioyo yao ndani yao ina mateso, ina kilio. Baba, tunaomba msamaha kwa ajili yao, nasi watumishi wako Baba tumeinua mikono yetu Baba, ishara ya kuomba neema na huruma kwa watu hawa. Baba, usiwache watoto wako hawa leo Bwana. Mungu, naomba uwahurumie Bwana. Baba, naomba uwatakase, achilia neema, achilia uweza Yesu, achilia nguvu zao ndani yao Bwana. Sema: Bwana Yesu, ninakuomba sasa kwa neema na msaada wako unisamehe kabisa, unitakase Bwana, unitakase Bwana, uovu wangu wote, uovu wangu wote niliutenda uovu huo Bwana, ni kwa ajili ya upumbavu wangu tu, lakini kwa rehema zako nyingi Baba, naomba unisamehe. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha uharibifu kabisa, kwenye kitabu cha wanaocheleweshwa. Andika jina langu leo kwenye kitabu cha baraka, kitabu cha wanaobarikiwa, kitabu cha wanaoponywa, maana na mimi ni miongoni mwa wanaoponywa. Ninakukaribisha Yesu ndani yangu sasa, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, watazame wanao hawa, wamekubali kutoa maisha yao kwako na umewapokea. Na sisi watumishi wako kwa mamlaka uliyotujalia Mungu tumewapokea kwenye madhabahu hii na tunawaunganisha na madhabahu ya mbinguni sasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunaomba baraka zako na neema yako Baba iachiliwe sasa juu ya maisha yao, na kwa namna ya pekee Bwana sasa, maana tumekubali kuja kwako na umetupokea kadiri ulivyotupokea Bwana. Kwa namna ya pekee Mungu tunakuja kwako sasa Bwana, kama Bartimayo kipofu, kama Bartimayo kipofu alipokuja kwako akakuita na wewe ukamponya Bwana. Nami nakuomba Bwana, kwa neema hii, kwa neema hii Bwana, usituache Bwana, katika jina lako takatifu. Yes. Inua mikono yako sasa, walioko kule nyuma sasa wote simama juu kabisa. Ni sasa tunatamani Mungu aingilie kati. Raba koshaka.
Nauleta kwako moyo wangu
Karabashaka. Raba ya daraba. Kandara. Tamani leo usitoke mahali hapa. Usitoke mahali hapa. Usitoke mahali hapa. Usitoke mahali hapa kama hujakutana na Mungu.
moyo wangu Bwana, nauleta kwako moyo wangu Bwana, nauleta Bwana moyo wangu Bwana, moyo wangu,
Kama vile Bartimayo aliamua. Bartimayo aliamua akapaza sauti yake. Nauleta kwako moyo wangu Bwana, nauleta kwako.
moyo wangu Bwana, nauleta
Kwa namna ya pekee mno. Leta huo moyo kwa Bwana, leta huo moyo kwa Yesu leo.
moyo wangu Bwana, nauleta kwako, moyo wangu Bwana, nauleta kwako, moyo wangu
Muda huu fungua macho yako, usifunge macho. Wewe mtazame Yesu hapa. Fungua macho, mtazame Yesu hapa. Wakati tunaendelea kuimba huo wimbo.